Watuhumiwa 12 wakiwemo askari polisi wanane na wafanyabiashara wa dhahabu wanne wanaotuhumiwa kushiriki utoroshaji wa zaidi ya kilo 319 za dhahabu zenye thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 27 wamefikishwa tena kwa mara ya tatu kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kusomewa mashtaka ya kuhujumu uchumi yanayowakabili. Innocent Alois alikuwepo mahakamani.
Watuhumiwa hao ambao kwa mara ya kwanza walifikishwa mahakamani hapa mbele ya hakimu Sumaye Gwai Januari 11 wakituhumiwa kwa makosa 12 ya uhujumu uchumi ikiwepo la utakatishaji wa fedha, rushwa, kusafirisha dhahabu bila kuwa na vibali na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1.8. Watuhumiwa hao wanaotetewa na mawakili watano wanaoongozwa na wakili Anton Nasmir, Steve Makwega na wakili Fidelis Mtewele, ambapo mbele ya hakimu mkazi Sumaye Gwai wameiomba mahakama kuwapa muda wa kuonana na wateja wao pindi wanapofikishwa mahakamani kutokana na kuikosa nafasi hiyo wakiwa mahabusu, wakitakiwa kuwasilisha barua ya chama cha mawakili nchini TLS, hatua iliyolalamikiwa kuwa ni kinyume cha sheria. Katika ombi la pili, mawakili hao wameomba mahakama kutaja tena kesi hiyo Februari 22 kutokana na baadhi yao kutoka maeneo ya mbali, ambapo hakimu mkazi Sumaye Gwai amesema kuwa ni haki ya mawakili kuonana na washtakiwa, lakini sio kazi ya mahakama kujua ni namna gani wataonana na wateja wao. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 3 ya mwaka 2019, watuhumiwa wote 12 hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza shauri hilo, ambapo wamerudishwa tena rumande hadi hapo Februari 25 mwaka huu kesi hiyo itakapotajwa tena. Innocent Alois, Azam News.